Yenye tumefanya during the semis tuliona ya kwamba hiyo uwanja haikuwa na kamba kando maji semis chili nende tension inga yata to the final. Hao watu wenye muona mpira mnaweza kubaliana mimi, semis iko ngumu kuliko finali. So TMT tunaomba ya kwamba during the semis maybe kuwe na kamba hapo ku touchline, because I could see game ya Namawanga na Chebosi wakali abili omwami Kenya wakanja khurusia bandu musiwanja khubera kumupira kwene kuli kumura khumala kuli kumunulu nono wakana khwalindange final ta niyo khurakhurusia ta. Kuje nayo kamba mapema tuweke so that we can control the fans. Alafu maybe we can also award the best players because there were some talents which you could maybe identify from that event. Za kama tu njia moja ya kuboresha game yetu, unaona player fulani hata akiwa junior walikuwa sasa identify mtoto mwenye ako form 2 hata wakamkula hekalamu, that one will keep that player on toes kwamba nikicheza hii mpira at least kuna kitu ambayo itafanyika. Then just not good to repeat the venue as Mheshimiwa have said, it's good you rotate. Inaweza kuwa Namawanga ama mpira hii kama semi ikuwe Namawanga, finali ikuwe Bokoli hivyo. I think itatusaidia. Otherwise TMT ni fire. Asante. Yeah.
Nataka kila mtu aongee, yani funguka roho, useme. Hakuna mwingine ako na maoni? Obedi, semako kitu basi alafu tu.
Sawa, wenzangu, nimeona mzee hapa, hamjambo? Usalama? So tunashukuru Mungu sana kwa wakati huu na pia kwa kuwajibika na kukuja leo. Even after a tough battle, ilikuwa tough sana. Hata mimi sikutaka nicheze, nilikuwa naambia Daniso. Kwa sababu hii timu zote mimi naonanga wote ni marafiki zangu. Mahanga they are my friends, Chebosi my friends, Namawanga they are my friends, Milani they are my friends. So ikakuwa pia ngumu kuchoose, but I decided maybe nichezee Chebosi na maybe by bad luck ama good luck sisi ndo tukashinda. So it was a tough match, battling against Milani. Milani were better side than us. Joab is here, can attest that. They were better side. Wangetufunga mapema sana wakuwe kama sasa ndio wanatangazwa ma champions, lakini wakalalisha kidogo. But kudos kwa timu zote zenye ziliregister, it was a good tournament. Mimi mliona nikiambia the sponsor himself during that day. Sisi tumezaliwa hapa, tumegrow hapa na ukweli tu hii miaka sisi tumefika hatujaicheza such like a tournament. Ni Brian alikuja na idea akaianza, sasa iko this is the second time tumeicheza, I think so. Na pia tuna hope tunaenda kucheza as many times as possible. Na pia tunaona growth kwa hii kitu. Na hiyo ndio kitu sisi ma youth tunataka. Unajua sisi tunatakanga kitu ya kutuguza moyo, eh? Na inakuanga fiti sana. So sisi tuna appreciate tu Brian kwa hiyo sacrifice. Mimi nilikuwa naangalia logistics na venye pia umespend kwa such like a thing, ilikuwa pesa mingi sana. Yenye pia ungefanyia kitu kingine, lakini uliamua ya kwamba hii Bokoli Ward at least watu wacheze. Maybe going forward nataka tu expand ikuwe ni kama hata ni kwa constituency, eh? Watu wa battle. Alafu pia tuangalie, tu increase ile masiku. Isikuwe tu ni kama tu mti yangu ushapatana na dem kashoti kamoja imeishana na hivyo. Hapana, nataka at least ikue kitu kingine big. Enye tu tukiamka leo au kina Paulo akienda kutrain wajua tu saa tu tuko na game mahali fulani, tuko na game mahali fulani, tunakutana timu kutoka City Hall na inakuwa fiti sana. So Brayo, pia ni kazi kwako. Uliona venye ilikuwa, venye uwanja ilichangamuka and just within the ward. What if ikiwa kwa constituency itakuwa kitu ingine big na itakuwa amazing sana. So si tutakusupport kwa kile ambacho tu kama ni ideas, kama ni nini, tukiwa financially stable pia tuta chip in tuone pia venye mambo itakuwa. But mi nashukuru sana, discipline ilikuwa fiti. Tuna look forward to playing TMT kwa siku mingi sana zenye zinakaa na najua itakuwa fit. The last thing nataka kusema, I think that time niliongea na Brian nikamwambia ndaongea na coach wangu wa Nzoia huyo Odero is my good friend, mwambie akuje a spot at least a talent na tuone venye kutakuwa, though hatuku finalize, but ilifaa ifanyike hivyo sana. Juzi tumekuwa na trials na hata juzi Daniso alikuwa ananipigia simu huyu jamaa pia amesign, huyu jamaa pia amesign. Sisi ndio tumekuanga hapo tukisema tu huyu ni mtoto yetu, lazima afanye nini, asign. Joshua hata ni kama hata out of this TMT tournament, eh?
Ndio maybe hata ilimuexpose at least akakuja huko akakuwa na ile confidence, kwa sababu ilikuwa pia tournament yenye ilikuwa at least competitive. Alikuja aka make it kwa squad. Sasa huyo Joshua si mnamjua, mchezaji wa Chebosi. Sasa ni mchezaji wa wapi? Wa Nzoia. Kina Mavitu hao ni wachezaji wenye tumechukuanga tu. Eh bro, kuja mjaribu. Kuna kipa mwingine tumesign kutoka Sporting. In fact watu wengine wao kulikuwa wanaamini. Lakini wakikuja huko pia sisi tukiwa hapo, hata kama tunang'ang'ania Paulo mimi na we namba. Lakini siwezi kosa kusema huyu ni kijana wa home, at least to push. Na hapa tumejaribu jaribu mambo yake inaendanga hivi kijikoroga koroga hivi, eh? Na wewe unajua, lakini tumetaka sana pia kuwe part of Nzoia FC. So going forward jamaa, tunaenda kuongea na Brian tuangalie marafiki hata kama ni kutoka timu gani wakama. Kama watapata opportunity ya kusema Paulo, enda jaribu hata 3K, enda jaribu hata timu gani, itakuwa kutokana na hii TMT, at least mtu ameenda mahali na itatusaidia sana, itatupatia mileage, si ndio jamaa? Football pays. Masomo mengine sometimes Brian, masomo imetusumbua kama footballers, eh? Uchako mkilasi umbula kwa lakini uliosa. Lakini out of that mpira imetusaidia. So guys, ni kitu tuna huyu jamaa anafanya, tumsupport. Tusupport yeye kama vision bearer na mambo itakuwa fit. Thank you very much.
Lakini mkishacheza game mmalize, ile kitu mnapewa si hiyo. Na unajua saa zingine ukienda kufanya kazi na mtu amekuambia nitakupea hiyo ukimaliza, budget yako inarana hiyo. Akifinya kidogo amekumaliza, si ndio? Juu vitu kama soka pia kuna expenditure hapo, kuna nini nini. So mmesema mambo mingi na mimi naunga mkono yenye mmesema, na maybe tu ku encourage wenzangu next time mtu akifanya kitu na wape opportunity ya kusema, tusikuwe tuna base sana kwa positives. Positives hazijengi. Hiyo next haitakuwa na improvement. Juu tukibase kwa positives inamaanisha tutabaki hapo hapo tu, sababu hiyo yenye tumefanya mnaona kama tumeridhika, but hatuwezi ridhika. Wacha tubase pia kwa negatives, especially zenye hizo negatives ndio sisi tuna quote kabisa, so that tunaenda hiyo place yenye tunaona kulikuwa na weakness, tunajaribu ikuwe stronger, si ndio? So that the next tournament pia ikikuja inakuwa, huwa wanasema bigger and better. For sure brother yangu hapa amesema story ya uniform. Niko sure next time ikikuja hiyo itakuwa imezibwa hiyo loophole, si ndio? So tutaona tutakuwa na improvement. So ukipewa platform ya kusema, ku criticize, criticism mostly tunaangalia hizo negatives so that at least tukae chini tu improve. But mimi nashukuru sana Brayo, tutawork pamoja. In fact, hii ndio tournament ya kwanza nimeona ikiwa stream. Watu kutoka South Africa, I'm very sure kuna mtu alicomment mahali, maybe Philip ataongelea hiyo kitu. All the way from South Africa. So it's a tournament yenye ilikuwa exposed kwa mitandao sana kabisa. I know tukitangaza ingine people will be ready to watch, and that's how talent ina spread. Maybe just kuongezea kwenye story ya Obedi. Sisi kama players tuna shy away. Haimaanishi ukienda trial lazima uchukuliwe, but it's good to try. Don't fear to try. Saa hii sports bana ndio inalipa. Sports inalipa kabisa. Vijana wadogo saa hii ukiwaona life yao imechange. Juu ya nini? Ni sports tu. So wewe usisikie, ai, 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 Nzoia atanitoa NSL. Oh, mimi hata sijacheza hata regional. Who said? Kina Kelly wametoka tu hapa Shandele saa hii anafinya mabao top flight. Si inawezekana? Mbona wewe unaogopa? Hizi chances zinakuanga hapa. Hata mimi wanapigia Obedi nauliza bana, umehostiko nani hii trial? Aniambia vijana nataka kukuja. So football haina mipaka. Football ni yetu sisi wote. Football haimaanishi wewe ni wa Manga, football haijui wewe ni wa Chebosi. I'm very sure nyinyi wote mnatoka teams tofauti, but at one point mmecheza timu moja. Mmejipata tu kwa timu moja mnacheza, si ndio? And that is football. So vijana tusishy. Kama trials ziko, ambia Obedi bana nakuja. Obedi akamwambia story yake ya kuingia Nzoia. Ni story ndefu. Haikuwa rahisi. Season in, season out. Ukweli ama uongo? Mpaka time yenye Mungu alikuwa ameplan. Huyo Joshua mnasikia? Joshua hajaenda tu trial na akachukuliwa. Joshua amekuwa every trial yenye imekuwa Nzoia, Joshua hajai miss. Persistence, si ndio? So pia sisi hiyo mlango kuwa persistent, gonga tu mpaka siku ile itafunguka. Haitakuja hivyo rahisi.
So mimi nashukuru tu Daniso, although Daniso anakuanga saa zingine emotional kidogo, but saa zingine inasaidia, si ndio? Saa zingine lazima ukuwe firm. So pia yeye amesikia, but saa zingine usiseme tu kulikuwa na mbaya mbaya, hiyo mbaya mbaya iseme tu vile iko. Unajua ukisema tu haikuwa mzuri hivi hivi, lakini hujaguza tu kwa hiyo kabisa, ndio tujue kama Daniso hakuwa mzuri sekta gani, si ndio? So that next time ajue naenda kurekebisha hapa. So hiyo tu mimi naweza sema, otherwise tuna expect a bigger thing to come.
Alafu na Legends pia walikuwa na the same same issue pia, walitaka kutugonga mpira. But uzuri ni kila timu ilikuwa inapewa mpira, si ndio? So sisi tutakwambia tu tunataka mpira, ukikataa tunakuachia yenye mlipoteza. But tutakuwa tumekuambia next time kuwa kina, hata kama unaomba ni mazoezi malizia, alafu ufanye nini? Rudisha. Na Mwanga representative kulikuwa ni discipline sana ya fans. Na kwa hivyo next time tusipeleke mpira Nzoia ati juu mafans pengine wa Chebosi na Namwanga wanataka kupigana. So kabla hamjakuja kwa uwanja, nyinyi mnajua notorious wenu, waite kando, waambie it's A, B, C and D. Unajuanga tu na elimu yendo latila Daniso amubola sindu awaba players bosi bala watacheza mpira vizuri, mafans hawatasumbua. So mwalimu, next time I think hata mwenyewe uliona, tusifika hapo juu. In fact mimi nilitaka tu tupate tu kuna team inabebwa tu iende tu ya discipline hata ifike finali. Yaani kuna player alipiga player wa team fulani tunawabani wanasonga. Player alipiga ref tunabani tunasonga. So that tupate kuna team ilifika finali ya discipline tu. Hiyo kitu hata mimi huwa inanifurahisha sana. Then tukupana kupana kesho yake atukumalile mbena mwanga mbeche bosi kwa haili. Hapana. Tusifika hapo. So issue ya discipline tafadhali Namwanga, I think hiyo ilikuwa tu kwa Namwanga. Alafu na balls hizi teams zingine si kuona kama kulikuwa na issue. Then kuna issue mwalimu amesema. Mimi niko na rafiki yangu anafanya Qatar. Na venye alikuwa na live stream, walikuwa hiyo siku walikuwa off na walikuwa karibu vijana karibu 12 na watu from different countries. So kuna kijana alikuwa anatoka, I think it was Senegal. Akasema, "Bana, kazi naona mnafanya kwa ground ni mzuri, hata inashinda sisi kwetu. But hao unajua wako na pesa, so wana sponsor, wana invest sana kwa mpira, si kama sisi." Hata akani encourage, bana, ambia next time we may, mkitupanga mapema tunaweza attend. At least hata tukuje tu tuone tu venye mnacheza na tunaweza chukua hata vijana wawili watatu wafanye nini, waende kwa academy zetu. Hauwezi jua, hauwezi jua ya Mungu. So anaweza anzisha kitu kama kimchezo, but keshowe utaona tu hata tunaweza pata kijana mmoja matasimamia kusema hata sasa anaambia, "Bana, wewe sasa kazi yako ni kukua tu hapo kama picha, acha mimi ni sponsor kifedha." So itatusaidia mahali. Hamwezi jua. So msi give up, ile kidogo yenye tunafanya tuendelee. Kuna tournament tumaifanya tena tukamaliza tukakuja ati tunakaa vitu tunakaa hivi kweli. So kumala sasa makucha kwa mundu khwakanire December. Bole na sima ni beo beo. Kama hakuna hakuna. So unaona at least kitu tunaenda mahali. Kwa hivyo msi give up na issues zenye tunajaribu kushare. Jambo langu la mwisho nataka kuongelea mambo na ahola kumula kama hana mheshimiwa khana sina. Sempara Brian alo sisi khosi siosi. Ndabonanga sa mtandao, lakini mimi hata sitaki tuende hiyo direction. Wacha tutengeneze brand ya tournament kwanza, si ni kweli? Unajua brand ni kitu important sana because tukisahau mambo ya brand ya tournament tutaingia kwa kitu ingine, hii tournament itakufa. Na nyinyi mmeona tumekuwa na tournaments mingi hapa mzuri, but zinafanya nini? Zinakufia tu kwa njia. So abeleka one the tournament ya Ben Captain sana juzi. Lakini mnalanga kia cha siasa nende ebisina. Sasa mimi na respect your brand. I think ni hayo tu.
Hata watu kuna wakati mtu akasema hata huu jamaa mnampea management ya it's true, sijaicheza ball mimi. But mimi ni fan wa ball mbaya sana. Mimi wakati miendo wakati wa kina Sirengo na Dianyoko Zakayo na nani, mimi nilikuwanga wakati kwa tulikuwa na na babu wadogo hivi. Sasa anatukazia hataki tuongee ball, lakini hapo tunaangalia ball. Hivyo ndio mimi nipenda ball na mnajua mimi ni fan wa timu kubwa inaitwa Arsenal ambayo inaenda kubeba league this season. Hiyo imeisha hivyo, mtu asicomment hapo. Hata umeona nimeona mafans wako hapa. So that aside. So mi Brian, Nataka kushukuru tena kwa TMT na vile umetoka kusema. Mimi I'm one person, mimi I don't hold grudges kwa sababu you ask Mwalimu Jesse atakwambia. Mimi tutakosana na wewe sasa tutusiane kwa sababu ya mpira, but the next minute tunasalimiana, tunacheka kama after the game. Na that is how football iko. Unaonanga makocha zao hapo nyuma nyuma, Mourinho na Wenger, wale mlikuwa mnaangalia wakati ya Mourinho na Wenger. Walikuwa wanatupiana maneno kabisa. But rule nasema baada ya game fanya nini, lazima msalimiane. Before the game ianze na baada ya game. Na mimi ndio huyo one person. Sikiangi grudge kwa sababu ya mpira. Na mimi hii ni nature yangu mimi. Mimi wale wameinteract mwalimu amewaambia hapa na vile mimi hii ni nature yangu. Mimi when it comes to football matters nakuanga hivyo. Hata wakati nimekuwa kwa management ya Miendo, kwa wachezaji wanajua nakuanga hivyo. So but baada ya ball ama nini, mimi nasemanga hiyo imeishia kwa uwanja, tunafanya nini? Tunasameana, tunaenda kujengana kama mateams ama nini. So kwanza nataka kushukuru wale mmeitikia mwitikio na mkakuja hapa. Initially ile huyo alisoma hiyo message ilisema ilifaa mkuje wachezaji wote wa timu. Kama wachezaji maybe hata mnaweza kuwa 30. But lucky na mwanga hata naona nyinyi host mwalimu na mko tu wachezaji karibu sijui watano hapa. Na nimeona hata wengine wamekaa huko nje sijui kwa nini. Mmoja sasa filamu ongelea hapa mambo ya discipline. Sio yani alitaka wote. Kani mlanga wachezaji wote tuseme wenye walicheza ya TMT. Milani, Chebosi imagine ni official peke yake hako. Na nimeongea na Austin, nikaongea na mzee Sitati nani nani. Tutaka tutana hapa. Si kutaka kuambia hiyo, but kuna ka reimbursement. Yaani at least wale mmekuja na nini mtapewa kani mia ya kurudi nayo wapi nyumbani. So na hiyo Brian alikuwa ameshasema kila kitu, hata mkikuja wachezaji 22 kila mchezaji angepewa reimbursement yake ya kufanya nini, ya kurudi nayo. Unfortunately tena imekuwa hivyo, but kitu ya maana tufanye nini? Tukue na mkutano alafu tupeane kitu tunapeana. Nataka nirespond, kuna mtu amecomment kwa group ya TMT mko, kuna mtu ameulizia na sisi timu zingine hatupewi. Unajua kuna kitu inaitwaga unafanya kitu na mpangilio. Hata mimi ni mtu ya Miendo, mnajua, na Miendo haipewi. Na sijaona vibaya na sijakasirika. Unaona? So wameanza na wale the first four teams. That's why wameita the first four teams mko hapa. But hizi timu zingine zimebaki 8 ama ngapi? 12. Kila team hata maybe we never know, maybe Saturday hizo timu zote tena tutaziita mahali tufanye nini? Tupe hizi kiti zao. So kila timu ili participate kwa TMT. Vile tuliagiza tu kwamba presence tusema ball na nini na nini na hizo monetary pesa ilikuwa inapeana, tulipeana. So mpaka hizo makitu tutapeana for the whole the 16 teams. So nataka kwenda kushukuru Brian kwamba my brother, don't give up. You are nurturing talent. Na vile wamesema hapa kuna kijana nani amekosa, kuna kijana anaitwa Jackson siku kama Mandago amekuwa Bukembe. Wale mnakumbuka vizuri 2023 tournament ya 2023 TMT. Ule kijana alikuja akacheza kwa tournament na akaonekana hapo na Bukembe ikamchukua, na sasa ndio huyu sijui kama ameenda Spain ama bado. But akaonekana hapo na talent yake kuwa nurtured, ndio hiyo ako en route to Spain. Aya, Joshua. Wale muona Joshua, hata mimi Joshua game imeona ya Joshua amecheza last year, sio Joshua najua. By Joshua amecheza na akadeserve. Hata kayo amepewa hiyo nini ya Nzoia. By the way it deserves. Ile mmoja Joshua akicheza hiyo nini ni ito na pia tunaweza sema ime play part ndio afanya nini akapata hiyo opportunity sasa hivi muona amesign Nzoia. Na wachezaji wengine ambao mko hapa, especially bado mko vijana wadogo, msi give up. Your opportunity inaweza kuwa ni kesho. Vile Obedia amemwambia, sisi tuendaga na huu mwalimu kila wakati na Sirengo na Liande. Wakati Obedia alikuwa anafanyanga trials, ndio hatukuwahi kosa. Maizo mafriends wote wakicheza tulikuwa tunaendaga, ndio namwambia tu bana, usi give up. Your time will come. Na truly God's time is the best. So wale wachezaji pia mna talent na mnataka talent iwasaidie. Msi give up. Hiyo isikuwe the end of you. Useme bana, hii ball haiwezi nisaidia. Si ati unajua kusoma, hata Obedia amesoma, wale mnajua amekuwa matili. But sasa sometimes tunaweza soma yes, but sasa umesoma but hujapata hustle ya kufanya. But umepata kazi sasa, yeye amepata talent, amepata Nzoia na anapata kitu kidogo ya kusustain. So unaona? So pia tusi give up kwa sababu ya talent. Unaona mwalimu hapa, I know you are a teacher. But unaona afanya nini? Bado anacheza ball. Haya, mwalimu hapa Jesse ni vile tu pia miaka kidogo, but bado najua yeye ni miaka kidogo. Mwalimu pia. But unaona kuwanja hapa anafanya nini? Anasukumana na vijana. So tuendelee kutumia talent itasaidia kwenda kwingine. So sitaki niseme mingi kupita hapo.
Vile mwambie tunataka tupitie kwa matanga hapa kidogo, mweko kuna mzee alikufa hapo, ndio tuende tufanye shughuli zingine. Nono so kungona kwa chindayi ana khwakaribisha engineer anakikane na kupata.
Kwanza niwashukuru kwa kuitikia mwito na nisisitize niseme kwamba Yesu alisema atarudi kama mwizi. Ukisikia watu wanaitwa mahali na wao wanafanya kitu na kitu inakuwa venye wamesema, usikose kuenda. Anaweza kuwa kuna kitu yenye anataka kupeana na maisha yako ibadilike, si ndio? So tukiita mkutano next time usikose kukuja, kwa sababu kila mahali naenda mimi huwakumbuka, mko kwa roho yangu, vijana wako kwa roho yangu. Najua inaweza kuwa si sahi, lakini kuna siku kitu lazima itabadilika, si ndio? So nikiwaita, kuja tusikize, tupige story, tuconverse, tulete idea pamoja, tuone hii TMT tunaweza itengeneza aje. Kwa sababu kwa hii njia yenye tunafanya vitu polepole, siku moja hiyo kitu ndogo polepole kidogo kidogo itakuwa kitu kubwa, si ndio? Nilisema ndaleta first aid kits. Of course, hata mimi mahali niko, shida zangu zote sijazitatua. So siwezi fanya vitu zingine kubwa mara moja. So nitakuwa na divide vitu na nazifanya polepole. Naweza leta 4, naweza leta 4 zingine mpaka venye tutamaliza. Nikisema ningoje zifike 16 ndaweza kula hiyo pesa. Kwa shida hiyo inaweza tokea tokea hapa, nisukume huku, nisukume huko. So ile kidogo kidogo yenye tunapata tunafanya. Tulitengeneza group ya TMT. Iko very inactive. Nataka kuwaomba wale wenye mko hapo, in fact tunaweza, Daniso unaweza organize also team members waongezwe hapo. Venye nilisema Chebosi, nataka TMT tuende tuicheze national level. Na by the time tunacheza TMT national level, tunafaa tukuwe na timu ya TMT yenye ilitoka, venye chairman wangu hapa amesema. Timu ya TMT yenye ilitoka grassroots inafaa ikuwe imegrow. Ikifika kule kwa national platform, by the time tunacheza hiyo national, kila mtu atakuwa anajaribu kuangalia hii ni kitu gani hii inachezwa, kwani hii imetoka wapi, na ita attract a lot of sponsors, si ndio? Na hapo ndio vijana wetu wanaonekana kama namna gani, na maisha yetu inaanza kubadilika kutoka kwa grassroots, si ndio? So tujaribu kusupport hii TMT. Vitu mingi zitakuja, misukosuko mingi itakuja, mitego mingi itakuja, but kitu moja nataka kuwashua, TMT haitai kufa. Watu watajaribu kuvunja ndoto, watu watakuja na vitu zao, kwa sababu kuna watu wanafikirianga iliandikwa au ndo wanafaa wakuwe places fulani. Lakini kitu moja nataka kuwashua, hii TMT haiwezi kufa unless sasa pia waamue the idea bearer asafiri. Lakini before asafiri, Mungu mwenye alileta hiyo idea ata make sure imetimia, kwa sababu each and everything yenye inafanyika kwa TMT is to the honor and glory of God. Huwa naiombea sana. Sasa hata tuko kwa Lent period, nikiingia kanisa nasema Mungu fungua njia. Hizi vitu ndogo ndogo zetu tunafanya hizi za kits kupeana. Mmeniona leo nimetembea na huyu rafiki yangu. Alitustreamia TMT free. Free. Hapo ni charge. Watu walikuwa wananipea quotations za 70,000, sijui 80,000. Alikuja akanishutia hiyo TMT free of charge kwa sababu ya urafiki. Na mimi nataka niendeleze, tuendelee, tushikane, tukikuza urafiki. The reason mnaniona natembea na yeye, hii kitu ndogo ndogo inafanya, tunakimbia tunajaribu kuleta sponsors on board. Sitaki timu za Bokoli zikuwe hazina socks, hazina viatu, hazina pads. Yaani nataka timu zikiingia kwa kiwanja ziko fully kitted. So tunajaribu kuonyesha inu uwezo wetu kidogo tumeweza kufanya hii. Lakini mkikuja on board tunaweza fanya kitu kubwa. So nataka tuunganike pamoja, leta ideas. Mimi naamini kwa criticism. Mimi sina akili mingi kushinda kila mtu. Kila mtu ako na weaknesses zake. Naweza kuwa nimefanya kitu ikae ni kama hiyo ndio the right one. Obedia atoke huko naye ako na idea tofauti ya hiyo, ama ako na njia fupi ya kufanya hiyo kitu.
Na kitu ikuwe successful. So mimi naamini kwa criticism. Kama kitu wewe unaiangalia from your angle unaona kuna kashida mahali, tunarekebisha na hapo ndio kitu inakuwa much stronger. So nataka tuungane pamoja, tusapotiane. Kwa hii kidogo kidogo hivi vitu kidogo kidogo tunafanya hii TMT tunafanya fanya. Watu wanaanza kukuwa na wasiwasi ya vitu kubwa kubwa. Which means kuna matunda kwa hizi vitu ndogo ndogo zenye tunafaa. So tushikane mkono, tusapotiane. Hizi vitu kidogo kidogo zitakuwa zinawezekana tunafanya. Mkikwama kama timu hapa na pale, kuna wajamaa wa Namwanga wananipigianga, mimi ndo ananipigianga. Kuna jamaa anaitwa Caxton Bokoli, anataka kupeleka sijui timu wapi, ananipigia. Tunasapotiana. The most important thing, tunataka vijana wetu wapate limelight. At the end of the day, wapate limelight ya tournament. So tushikane, tukuwe na discipline. Discipline kwa football ni ya muhimu sana. Unaonanga, most of you mnaona Premier League. Mnaona kitu kidogo, sijui nani alitembea na msichana, imemtoa kwa market. Unaona kesi ya kina Pogba, vitu ndogo ndogo. Discipline. Discipline ni ya maana. Hakuna kitu hainanga rules. Kila kitu iko na rules. Kila kitu iko na manual. Hata sisi binadamu tuko na manual. Manual yetu ni Biblia. Ukipitia kitu yoyote ukienda kwa Bible unaona kuna mtu alipitia hivi. Hiyo ni manual. Kila kitu iko na manual. So to maintain discipline, tusapotiane, tushikane mikono to make it in TMT great. Nilikuwa nataka kuannounce niseme TMT ya hii mwaka nataka tuicheze constituency. Ndio tuicheze constituency, lazima ni prepare team zangu za Bokoli wote. Zikuwe na first aid kits, zikuwe na uniform, zikuwe na socks, zikuwe na viatu. Hizo vitu zote lazima tulete akili pamoja. Na nilikuwa nimeanza kuleta akili pamoja na Daniso na Philo. Tunataka tu approach as many sponsors as possible to make sure timu zetu zinang'ara. Watu wengine wakitoka nje wanakuja wanapata Bokoli mambo ilikuwa iko sawa. Tunaanza kuemulate, wanaanza kutaka kutuemulate. Kuna team serious serious around zenye zinacheza hii league za nini kina hii ya Sportive, kina Harvest, kina Compare. Zikikuja bana zianze kunotice kumbe huku watu wamejipanga, zinaanza kuona vijana wetu. That's the reason why nimesema hii mwaka itakuwa tofauti kidogo. Tusingoje tu December nafanya tu. Wacha tukue na ka growth kidogo kidogo, na growth inapatikananga kwa the small small things. Nikifanya hivi na realize nilifanya kits. Naweza nunua socks. Tunafanya socks, tunasonga. Unaanza kupata nguvu kwa hizo the small small things. Unajipata sisi wote tuko full blast, ndio? So tusapotiane, msikue na wasiwasi. In case of anything mimi ndasema, si ndio? Na hakuna kitu iliumbiwa mtu. Kwa hii maisha usianze kusema ati yo siwezi enda trials Nzoia, hiyo ni ya watu. Ingia hapo. Ingia hapo. Hapo ndio inakuwa mwanzo ya kitu. Kuna sababu hiyo information imekufikia. Haikuangi coincidence. Huwezi kuwa tu unapita hapa na unasikia mtu ana mention na kuna trials Nzoia. Si coincidence, ni wewe unaambiwa kitu, kuna kitu mahali. Hata hii story yenye natembea tembea watu wakisema mtalii, si coincidence, na wakicheza cheza pia sisi tunaweza deal nao. Unaona? Si coincidence. Mungu ana his own way of communicating things. Ukiona opportunity mahali jaribu. Hiyo ndio inaweza kuwa njia ya wewe kufunguka. Bora uibii mtu. Hiyo ndio inaweza kuwa opportunity ya kufunguka. Jaribu. Sisi kama vijana ni lazima tujitume. Hakuna mtu atatutoa mahali tuko. Na everything is possible. Everything is possible. Bora tu umefocus na umeweka nguvu na umeiweka kwa maombi ya Mungu. Anything is possible. Vitu zenye mimi nafanya watu wanafikanga mahali wanaanza kuniambia ni kama mimi kuna kitu yenye nafanya napata vitu. Ni kwa sababu naamini kama nimesema hapa tunapita, tutapita. Just focus. Weka Mungu mbele, mambo inafunguka. So nataka tusukume hii TMT. Wewe nilisema tuweke nguvu. Najua watu watakuja.
Watu wao wananisupport. Kina Filo hapa atasema players wakunywe maji, amejibebea hiyo ni mzigo yake ya players wakunywe maji. Daniso ametokea huko amejibebea ni mzigo yake ya kufanya. Hiyo kidogo kidogo tunaunganika na kitu inakuwa kubwa. So najua hii TMT tutaicheza kwa national level. Lakini meanwhile tuanze kuijenga hapa chini kwa foundation. Tunaisupport. Hizi timu zote ni zangu. Hizi timu zote ni zangu, sibagui ati maangana, timu zote ni zangu kwa sababu huku ni home. Maboys wangu wa home wakikuwa poa, hata mimi niko fiti. Ndio upande juu unahitaji ngazi. Nyinyi ni kama ni ngazi yangu. Tukipanda mimi natengeneza ngazi, natengeneza ngazi. Siku yenye kitaumana karibu nataka kushuka, ngazi ndio itanisupport. So tunajengana polepole. Naaminingi kwa kusonga ukivuta watu juu. So tushikane, tuungane. I think hii mwaka ndawaita mara mingi, msichoke. Ndawaita mara mingi. Tukutane mara moja, tuku brainstorm tu. Ukianza kutaka kufanya kitu kubwa, lazima ukuwe na watu wakikupatia maono na ideas, so that ukiingia hivi usianguke, uko na backup. Tumekuwa na wasiwasi ya venue kwa sababu nilikuwa naona wanasiasa wanaweza ona siasa ndani waseme walete shida, mnaenda kucheza game mnatandikwa. But sasa tukiendelea kushikana hivi, unaona tunaweza cheza TMT anywhere. Mahali popote tunaweza cheza TMT. So nataka tuunganike. I think this year tutacheza TMT Bokoli. Ndio kila mtu afeel hii TMT ni yetu sisi wote. Si ndio? Tutaicheza Bokoli na tutaicheza constituency. Pia tupunguze vitina mingi na kutaka kuchapa mawe mingi. Watu waanze kurealize this one is a very big vision, si ndio? Ni maono kubwa yenye vitu ndogo ndogo hii haifai kuangusha, si ndio? So hii mwaka nataka tukutane mara mingi, tu solidify ground ya TMT. Kama uko na any network na connection ya watu wanajua kusupport sports, niambie. Niko na timu Bungoma Manchester United, achana na huyu anaongea tu hapa mambo ya Arsenal. Wanafanya kitu inaitwa charity hii mwezi wa 4. Na iko na watu serious. Wakishajua mimi pia nafanyanga vitu fulani kama hizi, wataanza kukuja ndani. Unaona sisi tunaanza kubenefit. Hizi vitu za uniform hata hazitakuwa vitu ngumu. Hawa jamaa wanaweza amua uniform na nini wote. So kidogo kidogo, maono ndogo ndogo inakaa kitu ndogo, inakaa kitu watu wanadharau dharau, but siku moja saa ile watu wanaanza kukaa chini wakiangalia, wanaona mali vision ilitoka. So nataka kuwakaribisha tushikane mkono na msichoke, msigive up. Talent inalipa. Mimi nimeona saa hii mimi ni mtu wa mjengo, lazima ning'ang'ane na classroom kama hii ifike ndo walipe. Lakini talent tu 90 minutes jamaa ameokota mamilioni. Ukiangalia from that perspective, then you don't have an opportunity to give up. Iko do, iko pesa. Na makosa yenye tunafanya watu tuna give up hata kama hatujaanza. Tunaenda kwa game, oh, vita, unasema una give up. Kumbe wakati yako imengoja tu hivi. Problem nyingine yenye tuko nayo ni hatujawahi kuwa na structures za talents kwa serikali yetu. Hata walisema wanajenga nini fulani hapa Bokoli. It is another reason ya sisi ku make TMT ikuwe serious, kwa sababu hiyo kitu iko inakuja hapa. Hii Bokoli ward yetu tu hii inafaa ikuwe home ya talent za ball tu, kwa sababu wanakuja kutengeneza I think nini ya sports ya hapa sports.
Ball boys
Wacha itupate kama tumeshika grao, itupate kama tuko fiti. Wakianza kunini, sisi ndio hao wenye tuko hapo mbele, na by then tutakuwa tuko na network. Filo hapa cha ako na usemi, Daniso ako na usemi, hata mimi pia niko na usemi kidogo. Wakianza kusema oh, tunasema vijana wetu wenye wanachezanga ABCD first priority. Unaona? Na tutakuwa tuna grow. So wacha tukuwe na maoni ya mbele. As much as vitu zinaweza kuwa ni ngumu kwa sasa, but maono ya mbele. The end justifies the means. Maono ya mbele. Na ota hata unachezea Arsenal. Ota unachezea Man U.
Kuna siku Mungu atafanya hiyo nini ingiane. Hiyo dream itatimia. Usiogope kuota. Wewe ota unachezea Man U, ota unachezea nini Arsenal. At the end of the day una aim kwa jua, una land kwa una land kwa moon. Na aim jua, tuna land kwa mwezi. Ukigive up, hiyo dream inakufa hiyo. But ukikuwa na dream kwa mind yako iko alive, the universe huwa ina align na inakupatia ile vitu yenye wewe unataka. Inaweza kosa kukufikisha kwa Arsenal, lakini hapa kwa Nzoia imekufikisha. Inaweza kosa kukufikisha kwa Arsenal, ikufikishe kwa Harambee Stars national team. But kitu ya muhimu ni lazima uote, lazima ukuwe na ndoto. Usipokuwa na ndoto, tutakuwa tu hapa kwa ground. Nasikianga tu. Na tunafika mahali tunaanza kupigia story, mimi nikichezanga hiyo miaka. Hatukuwa tunafanya hii mchezo yenye mnafanya hapa. Unaona? But you must dream. Tukidream tunakuwa na ndoto na tutafika mahali. Lazima kuna njia, Mungu atatengeneza njia. Hii universe ni yenye unaipea inakupea, unaipea inakupea. Siku moja nani alijua huyo Jackson anaweza enda Spain? Dream. Na ukipewa opportunity, play with your passion. Wacha kufikiria vitu zingine. Do it like your life depends on it. Mungu atafungua njia. Na vitu zote weka kwa Mungu. Weka kwa Mungu. Siku hizi mimi nimeokoka. Nikiomba Mungu ananifunguliaga. Kusema kweli, hata hii TMT naiweka, hata nyinyi wenyewe mtaona tu Disemba venye itakaa. Kila mtu atataka kuassociate nayo. Watu wote wenye watu nawaita kwa hii wanakataa. Kwa hii TMT ya Disemba watakuja. Kila mtu atakuwa anatembelea hapo, huu kijana anafanya vizuri, atatusifu hii Disemba. So omba, kila kitu yenye unapanga omba. Ukienda kucheza game omba, you never know who is looking. Na hauwezi jua hiyo game itakuwa aje. Unaweza kuwa hiyo siku mmepatana na timu ni ngumu, wanasemanga hiyo ndio ngumu. Na wewe ndio striker. Na unaangalia bao 9 mpaka watu wanaanza kushangaa, huyu mtu alifunga bao 9 ni nani huyu? Na maisha yako inabadilikia hapo. Maisha yako inabadilikia hapo. Fortunes zinabadilikia hapo. Then consistency. Usiwahi give up. Sumbua hii dunia mpaka upate kitu unataka. Bisha, amka, fanya hiyo kitu unafanyanga kila siku mpaka upate ndoto yako. Ya mwisho, sisi ni vijana. Najua kuna sherehe, kuna vitu mingi kwa hii dunia. Mimi nilikuwa mmoja wao wa sherehe. Na confess, kwa sababu siku hizi maisha yangu imebadilika kidogo. Tuangalie sana mambo ya pombe. Pombe ndio inatumaliza kama maboys. Jana tuangalie hiyo kutoka kwa roho yangu, kwa roho zenu. Tuangalie. Inakaanga ni kama ni kitu mzuri hiyo time unaigonga, but ina derail your future. Tunaacha kuwa na maono kubwa kubwa. Sasa ile maono kubwa inakuja inakupata uko na hangover. Hausongi. Kwa pale na kwa discipline ya football na sports, mimi ningewaomba sana. Health is very important. Unaona vitu zenye zilifanyikia Paul Pogba. Ni vitu tu ya sherehe. Paul Pogba ndiye akuje kufanyiwa hizi mavitu za doping na manini. Ni story za sherehe, ni kupenda sherehe. Ukipata break kidogo uko kwa sherehe. Hey, to a sportsman, sincerely speaking, mimi sikuwa nacheza, mimi ni mtu wa kwaya, wa kuimba kwaya. But to a sportsman, drugs is a no. Obi wewe unatumia? Sports is a no. Sports is a no. In fact, church should be your next best friend kwa sportsman. Peer pressure hii ya kuinfluenceana, mazee mimi ndio leo natupa raundi.
Fungua account, anza kusave hiyo 100 100, 50 50. Siku moja itabadilisha maisha. Discipline haiko tu kwa sports, ina translate kwa kila kitu ya maisha. Hata hiyo economic empowerment inahitaji discipline. Kama unafikiria ni uongo, wewe jaribu kuanzia leo vile naongea hivi. Jaribu kusave 10 bob 10 bob 10 bob 10 bob mpaka venye mwaka itaisha. Ukuwe nayo na ukuje kwangu mimi nifanye times 2. Uone kama ni rahisi. Discipline inaingia kwa kila kitu. Unataka kuwa successful, discipline kwa sports, discipline kwa finance, discipline kwa wazazi, discipline kwa elders. Unazunguka tu hivi. Usipokuwa disciplined, maisha inaendaenda tu hivi. Si ndio? So wacha tuungane pamoja to make TMT great, to make ourselves great. Kwa sababu hatutangoja watu watufanyie some of these things. Hawatawahi fanya. Ukiangalia hata from leadership nini nini. Kisha tusipoanza kujifanyia vitu, life yetu haitawahi change. Si ndio? Ya mwisho, wenye wamefika 18 years, shikeni ID. Shikeni ID na mshike kura. Maisha yetu inabadilikia kwa ballot. Tukichagua mwizi, hatutawahi kuwa na sports academies. Hatutawahi kuwa na watu kwenda shule. Hata saa hii mambo imebadilika bana, kwenda shule ni problem. Sisi tulikuwa tunasoma campus tunalipa 30K kwa mwaka. Sasa hivi wamebadilisha mambo, ndo mtu tu asome campus kwa mwaka ni 200,000. Hiyo yote inatokana na uongozi wenye tunachagua. So msishayo, mwachie wazee. Chukueni mandate, make a difference at the ballot. Kwa kuchagua viongozi wenye wanafikiria maisha ya mwananchi wa kawaida. Watu wamesahau masomo ni kitu basic, health ni kitu basic. Hizo vitu zote zinafaa zikuwe zimebadilika. Kutoka 1960 tufai kuwa tunaongelea the same thing. Hata sisi mahali tumefika tangu TMT ianze, hatuongelei the same things. Tunaongea vitu zenye zinabadilika, zenye zina grow. So lazima kukuwe na grow, kuwe na growth. Vijana lazima mchange life yenu na ni lazima tu change your life kwa ballot. Tunafaa tuonyeshe that our vote counts kwa ballot. Na ina count kwa watu wenye tunapigia kura. Tusidanganywe. Of course, hata mimi nikizunguka ndapeana so, but kama mimi si make sense, usinipigie kura. Mtu atawapea do, usi make decision based on money. Angalia huyu mtu anakaa type gani, anatoka wapi, anafanyanga nini, maisha yake inakaa aje. Akiingia hapa anaweza badilisha maisha ya mtu mwingine, ama ataingia tu hapo na ni politics. Politics tu 24/7. Make sure mnashika ID, mna register as voters so that you make your voice count on the ballot. These good things na platforms zina count at the ballot. Hakuna mtu anaweza run away from you. Siasa ni 98% of our lives. If we choose mediocre, whatever tunapata ni mbaya tu. Hapo ndio maisha yetu inaanzia. Inauma kuona watu wanafail kwenda shule kwa sababu ya school fees. Tulikuwa tumefika mahali school fees kutoka primary, I think primary ilikuwa free. Secondary ilikuwa imeanza kuwa free pia. Then wameichanganya sasa primary sasa hata ndio sasa excess. Mimi niko na mtoto nalipa school fees per term 50,000. Mtoto na mimi nilisoma campus na 30,000. Unajua kuna vitu zingine hazi make sense. We cannot overrate basic needs. Unaona? Hatuwezi overrate basic needs. Hizo vitu zote zinaanzia kwa ballot wazee wangu. Kama umefika miaka 18, tafadhali shika ID. Make your voice count on the ballot. Kuwa na leaders wenye wakiambiwa tunataka hivi wanasikiza. Juu wanajua. Mimi nimetembea kwa Wasapere bana, siasa ya huko ni tofauti.
Si kama huku kwetu watu wanakujanga wanatuambia tutaleta stima, tutaleta barabara, oh sijui tutajenga mashule. Huku ukienda ukiambia mtu kitu kama hiyo unaanguka. Hao watu wamerevolutionize siasa yao, wanaongea siasa ya pesa kwa mfuko. Mimi nikiingia ndapandisha bei ya majani chai. Nikiingia bei ya maziwa. Nikiingia kahawa ita. Wanasiasa wetu huko wanafaa kuwa sahi wanaongelea nikiingia bei ya miwa tana pale Nzoia inakuwa tofauti. Sasa hii dunia imeenda digital. Dunia imeenda digital. Watu wanatumia AI kutengeneza do. Huku kwetu bana hatuna AI hubs. Uongozi yenye tunachagua. Uongozi yenye tunachagua. Let us count. Hii ya 2027, let your voice count as young people. Choose leaders who can shape your future. Choose leaders wenye wanakona nini yenu. Wanajua leo Bukoli Ward tulikuwa na S 10. Hizo S lazima tuzisukume zipate scholarship ziende majuu, zirudi zisaidie watu kwa ground. Inaanza na kwa ballot. Hii maisha yenye inatusumbua hii ya umaskini kwa ballot. So tusi-ignore, tusi-assume. It is your responsibility to make your future count. Kama hatuwezi make future yetu count sahi, hata watoto wetu wenye wanakuja huku nyuma hawatakuwa na future. So it is your responsibility. Kama uko na umefikisha miaka ya kushika ID, shika ID. Funny thing, wakichukua statistics ya hii Webuye West utashtuka sana. Papa nehembe hata Mungu lolosi. Majority of elderly hawananga hata ID. Hawananga ID.
Ndio babona khwabolanga khuri babana bano bakhapa buyakha nabo basakhulu khwefwe bakhapa sikila sekhuli nende kipande.
Chukueni kura bana. It changes things. Mimi sitawadanganya, mimi nafanyanga mijengo for the past one year. One year. Sijawahi fanya kazi. Which means vitu zimebadilika. Na vitu zimebadilika kwa sababu ya serikali yenye inafanya. So change your lives on the ballot. Make sure your life counts on the ballot. Ni hayo tu kwa sasa. Msini misquote. Sawa sawa. Make sure your life counts on the ballot. Chukueni ID, weka kwa mfuko. Ile siku inakuja, wewe sikiza mtu akupee anakupatia. Kienda pale, chukua mtu wenye unaona anaweza fanya kitu, anaweza fanya kitu. Tunahubiriwanga tu politics ya umaskini. Hawatuhubiri politics ya kutupeleka mbele. Utaisikia mtu anaongelea masomo ya watoto. Hiyo anaongeleanga kwa sababu kwa hiyo bursary watu wana benefit pia. Watu wanaongeleanga tu vitu yenye ni basic, si vitu ya kutuchanua, si vitu ya kutufungua macho. Kuna opportunities mingi by the way. Ni venye hazitufiki, hazijai andikwa. Kuna scholarships. Hawa watoto wenye wanapita mitihani huku mashinani wanakosa school fees. Serikali inatoa misaada mingi sana kwa watu wenye wanahitaji, but zinapewa watu wenye hawadeserve. So kwa hii maisha ndo vitu ibadilike. Inaanza na mimi na wewe. Inaanza na mimi na wewe. Tuanze kuibadilisha polepole. Siku moja kutakuwa na wave yenye inaona the same idea, same idea. Inaweza kuwa haitafanyika leo, lakini pole pole, pole pole. Let us start by identifying watu wenye wako right. Pole pole tu. Wewe fika pale kwa ballot, pigia ule mwenye unaona anaweza fanya kitu, hata asipopita. Siku ingine kuna watu wawili watatu wataona chenye wewe uliona. Then tutaanza kuchagua watu the right people. So make your life count, guys. Wacha tushikane.